Na akamchapa huyo mwandishi wa habari wa kimataifa. Kwenye vyombo vya habari vya kimataifa wakawa wamepata habari kibaya. Kwenye hiyo habari walisema kwamba CIA imehusika kwenye kifo cha mwandishi mwingine wa tatu wa habari, so ikafanya maandamano makubwa ya raia wakipinga hicho ambacho kinaendelea kutokea. Then waziri wa mambo ya nje wa Ugiriki akaigusa CIA kuwa inahusika na jamaa wanataka kuifanya kifo chake kwamba amefariki ili alipize kisasi, na kisasi hicho akalipiza kwa kushaonekana wamekuwa wakifanya matukio hayo ya hovyo. Upande wa pili, Steve Vale ambaye ni CIA wa zamani anaendelea na majukumu yake ya uashi huko Philadelphia, na hapa Vale alienda hotelini na akakutana na bosi haswa kumchunguza Victor Radek, na Steve Vale akirejea kwenye majukumu yake ya uashi na akamwacha O'Malley na Kate wasijue nini cha kufanya. Watamshawishi vipi mshikaji aendelee na majukumu yake ya awali kwenye mission kama hii ngumu? Wakati yupo kwenye majukumu yake ya uashi, akawa anamkumbuka rafiki yake Radek, lakini ghafla akapigwa risasi na watu ambao hakuwaona kwa haraka na kuweza kuwagundua, na hapo ndipo alipogundua rafiki yake Radek ndiye aliyewasiliano yake ambayo yaliwezesha wao kufika nyumbani kwa Stan na kutafuta ushahidi ambao wanaohitaji. Kwa kutumia utaalamu wake, Vale aligundua kitu kwenye ufundi wa matofali ambayo yalikuwa yamepangwa pangwa na kugundua hati ambazo zimefichwa. Kate anapata simu ya Greta Becker, mlinzi wa Stan. Ghafla anaingia ndani ya nyumba bila kutarajiwa. Fanya bonge moja la movie.